Maji akaenda kuoga. Napika naharakisha tena, nimeanza kusonga ugali chap chap, naeka kitunguu, nikaona mtoto hatoki, nikasema mbona Junior amekaa bafuni? Nikiwa nimekaa hapo hapo namuita Junior, Junior haitiki. Junior, Junior haitiki. Nikasema hebu nimfuate, labda ametoroka, lakini nikasema anatorokaje? Akitoroka si nitamuona. Nikajivuta nikaenda bafuni, gonga Junior haitiki, gonga Junior haitiki, ikabidi nivute mlango, hajakaa kome huko ndani, kuvuta mlango, maana mlango una tabia kujibana. Vuta, nikamkuta Junior ndo amening'inia hapo. Bafu liko hapo. Kwa hiyo mimi sikumsikia chochote, yaani hata kama hata kutupa miguu sijamsikia. Kwa naye Krismasi nilikuwa naye, akashuka kwenda kumsalimia bibi yake, alivyorudi tukamalizia mwaka mpya na yeye. Kuwa ni mtoto mcheshi tu, hana shida yoyote.
Huyo aliyefariki ni mjukuu wangu. Huyo mjukuu nilikuwa naishi naye kwa sababu shule alikuwa anasoma iko karibu na mimi, na mara nyingi kila wikiendi anakuwa anaondoka anaenda kwa mama yake, na siku zingine huwa anashinda kwa mama yake na siku zingine anashinda kwangu. Alikuwa ni mtoto mtulivu, mchangamfu, hakuwa na matatizo yote. Nimeona mtoto yule alivyoingia bafuni katika hali ya kuoga, alichukua ndoo akaigeuza, akapanda juu ya ndoo, akapanda juu, akachukua sehemu ambayo kizingiti cha mlango, akaingiza ile kamba aliyokuwa nayo, akapushi ile ndoo. Naona kitu kama hicho ndo alikosa msaada, na wala sijasikia akijaribu kulalamika kana kwamba labda anabugudhiwa na mama yake wala na bibi yake. Sijawahi kusikia, sijajua hiyo imetokea, huenda ni roho mchafu tu amemjia.
Kwa kuwa yule ni mtoto mdogo, hatuwezi kumuunganisha na watu wanaokutana na changamoto za dunia au migogoro ya dunia, hatuwezi kumuunganisha huko. Kwa hiyo tunapata shida kwamba ni nini kimemsibu mpaka afikie hatua ya kujitwalia maamuzi ya kutoa uhai wake. Jambo ambalo ningesema pengine kama kuna watu wanafahamu ukweli na undani wa jambo hili wangekuwa wawazi, ili huo uwazi usaidie kujenga jamii nyingine, ili tukio kama hili lisijirudie wala kutokea tena.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.